Mwananchi oye!
Oye.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Wana Kimilili ha!
Ah.
Wana Kimilili ha!
Ah.
Mahasla oye!
Oye.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Edward Wekesa Mwapampa, spika wa Bunge la Mwananchi Bungoma County Mashinani. Leo tuna furaha, tuko hapa Kimilili. Sisi unajua kazi yetu ya Bunge la Mwananchi ni kupea nafasi mwananchi wa kawaida ajieleze maswali ambayo inamfinya. Na furaha kwa sababu siku hizi wa Kenya haswa watu wa Kimilili wameona mbele ama namna gani?
Ndio.
Kwa hivyo naomba muendelee kutufuatilia. Kuna maoni ambayo wanataka kutoa. Sisi hatutaki wananchi wetu wafinywe, tunataka waseme mambo yao. Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Muko chonjo?
Tuko chonjo.
Hebu salimia bwana.
Yeah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sasa nina swali moja. Nataka ndugu kuja. Nani ataanza mjadala? Kuna swali moja. Songa karibu cameraman. Wacha hii ni kuweka hapa. Hii ni kamera.
Yeah.
Hii ni mic.
Yeah.
Yeah.
Unaweza kuambiaje viongozi wako mnapitia kwa shida gani hapa Kimilili?
Mi shida yenye naweza sema tuko na huyu MCA wetu anaitwa Maisia hiyo.
Yeah.
Tangu akuja hapa alisema anatujengea kakibanda hapa kakukaa ndani. Alienda hatujai onana na yeye. Haya, mtu mwenye alikuwa anamshikia nguo kama Didmas mbunge wetu, yeye pia akasema atatusupport.
Yeah.
Siku hizi anapitanga tunasikianga ako kwa matanga mahali fulani, lakini sisi wenyewe hatumuonangi. Sasa tunaomba ukuje watutembelee hapa kama Malotas wa Kimilili. Walisema watatuinua kidogo, lakini sasa sisi hatuonaki kama wanatuinua. Tunaomba ututembelee, wakuje tuone venye wanaweza wakatusaidia.
Asante sana. Mpige makofi. Nyinyi ni wana Lotus.
Yeah.
Mnasema nyinyi ni wana Bunge la Mwananchi oye.
Lotus. Oi.
Wapi mwingine? Kuja, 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 kuja kiongozi. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja. Toa maoni, songa karibu.
Bunge la Mwananchi oye.
Oye.
Bunge la Mwananchi oye.
Oye.
Kwa majina najulikana kama Chonge, mkaji wa Kimilili, mimi ni mwana Lotus. Na mimi kwa maoni yangu nasema kwamba sisi kama mahasla walituambia wakatuahidi kwamba tukishapiga kura, kama tupigie viongozi wetu kura, mahasla watakaa vizuri, mahasla watakula vizuri, bodaboda watakaa vizuri, mama mboga watakaa vizuri. Lakini wakati tulipiga kura tukamaliza, wallahi hivyo ndio kuliendanga, ni kama tulipitiwa na upepo. Sasa ndio mimi naonelea hivi, sisi kama mahasla tumekaliwa na maisha as in, sasa ukiona shuleni watoto wakienda shule ni kama unauza mtoto ama ununue mtoto. Maisha imepanda, shuleni wamepandisha vitu, kila kitu kwa soko imepanda, maisha imepanda. Ndio mimi na warai tu wakubwa wetu wenye tulipigia kura warudi watuangalie sisi wananchi wa Kimilili, hasa mtu kama Didmas, yeye aliungana na president kuja kusaidia watu wake wa hapa, lakini sasa ameungana na president, anafanya huko, anatembea na president, hakuji kutuona sisi kama watu wa Kimilili wenye tulipigia kura. Ilikuwa tulimaliza hivyo, yeye ni kupita tu, anapitanga tu, pia sisi tunamwangalia tu, tunamuona tu anapita na magari, mara sijui ako wapi, mara ako wapi, lakini watu angalii kama watu wa Kimilili. Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Bunge la Mwananchi oye!
Oye.
Asante sana.
Bunge la Mwananchi oye.
Oye.
Labda kuna swali kabla hujaenda kukaa. Nataka kuuliza, kuna hizi fununu ambazo zinaendelea hapa ati tuko na 001 hapa. Anataka kusimama ugavana. Wewe kama mtu wa Kimilili, unasambiaje Wakenya wazima kote nchini na Bungoma County? Ni ukweli Didmas, nyinyi wenyewe mnasema Titingole, si ndio? Amemalizana na nyinyi, amefanya kazi mzuri hapa Kimilili mpaka mtampea nafasi aende mbele ama bado?
Labda nasikianga tu anafanya kazi, lakini mi kwangu mimi sijaiona kazi yenye amefanya yenye mi nimeona mi mwenyewe. Mi nasikia tu amefanya kazi, lakini venye anaenda nasikia anataka ugavana, hatujui. Acha Mungu apiganie wewe mwenyewe mbele.
Wewe kama mtu wa Kimilili, akienda ugavana saa hizi unaweza mpea kura? Cameraman songa karibu. Wewe kama mtu wa Kimilili unaweza mpea kura, unaona anatosha ama bado?
Ah, sidhani.
Bado. Bunge la Mwananchi oye.
Bado. Oye.
Pigie makofi. Wapi mwingine? Wapi mwingine? Wapi mwingine atatoa maoni? Kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja ndugu. Ako wapi? Ameenda wapi? Kuja, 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 kuja. Wapi cameraman? Kuja, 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 kuja. Hata salimia tu watu sema oye. Huyu unajua mrasta man. Bla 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 bla. Haya. Bunge, hebu salimia watu. Bunge la oye.
Yes, Bunge la Wananchi oye! Bunge la Wananchi oye!
Oye.
Mazee, Maza tulipiga kura, si tukijua bana hata wazee watatu show basi hata pia sisi tutakula, lakini vile maisha vile saizi kumbe vile naenda, kumbe walitaka tukukula. Bana hata saizi bana maisha vile imepanda bana. Kila kitu bana imepanda bana. Walisema ati maisha ati bottom up. Kumbe bana ni kama bana hii Kenya ni kama bana tulichukua tukatupa kwa shimo bana.
Bottom down.
Choka chekhoye.
Vile maisha yanatupeleka ni kama mtu akusukume kwako akufikishe kwa ukuta na anakusukuma kidole kwa uso. Maze maisha imepanda. Sina hata cha kuongea, ni hivyo tu maze. Mimi nataka ni shukuru hizi, mimi naomba hii serikali bana iteremshe maisha bana. Kuna watu wengine hatuna kazi. Na lakini sasa vile maisha vile wanapeleka wanafikiria si nao tunafanana.
Tuko kazi. Hey.
Yaani mtu anaona maisha yenye yeye anaishi, anafikiria ati pia wewe unaishi hiyo maisha.
Hey.
Na ajui kuna watu wengine wanateseka hata hana cha kukula, lakini maisha hao wamepeleka tu juu.
Hey.
Sasa sijui tuliwapigia wakuja watumalize ama watusaidie. Sisi tulitarajia wakuja watusaidie, lakini vile maisha inaenda wanatumaliza walai. Na sina ingine. Bunge la wananchi oye!
Oi.
Bunge la wananchi oye!
Oi.
Mimi nawapasha tu hii habari wafikie.
Nipige makofi.
Na sina mengi, ni hiyo tu. Yes.
Morris Nono. Kwa hiyo.